Kwa jina naitwa Nsalunzoa, ni kaimu meneja uwekezaji na mipango wa Shirika la Madini la Taifa ambayo inaitwa STAMICO. STAMICO ni shirika la madini la taifa ambalo lilianzishwa mwaka 1972. Majukumu makubwa ya STAMICO ni kuwekeza katika sekta ya madini. Vile vile Shirika la Madini la Taifa linatoa huduma ya kitaalamu ya ushauri pamoja na uchorongaji katika sekta ya madini. Lakini vile vile STAMICO ni mlezi wa wachimbaji wadogo nchini, ambao ilikuwa ina jukumu la kuwaelekeza, kuwapa mafunzo ya kitaalamu ya uchimbaji bora ambao unazingatia mazingira pamoja na kuongeza pato lake la mchimbaji binafsi na kama nchi. Shirika la Madini la Taifa liliamua kuja kushiriki katika maonyesho haya ya SADC ya 39 ili kuweza kuonyesha fursa ambazo inazo, kuonyesha leseni pamoja na miradi ambayo inayo, ambayo inaweza ikaweza kushirikiana na watu kutoka nchi mbalimbali. Hasa ukizingatia kwamba maonyesho haya yanajumuisha watu kutoka nchi tofauti tofauti, sio tu nchi za SADC. Hapa mpaka kuna watu kutoka nchi mbalimbali za duniani wanafika hapa na tumeweza kuongea nao kuhusu leseni tulizonazo. Lakini vile vile kwa kushiriki maonyesho haya, shirika tumeweza kuonyesha makaa yetu ya mawe. Kama mtakumbuka, shirika limeshaanza kuchimba makaa ya mawe katika maeneo ya Kabulo. Tunachimba ambayo tunayauza katika nchi mbalimbali Tanzania, tunaziita Tanzania na katika nchi mbalimbali ambazo ziko karibu na Tanzania. Ukiangalia nchi nyingi za SADC wana madini kama sisi wanayo madini. Kwa hiyo kwa kuwa nayo madini kuweza kubadilishana mawazo kwamba sisi tunachimba hivi na nyie mnachimba hivi. Kwa hiyo shirika limeweza kufaidika kwa kiwango hicho. Unajua kwenye uchimbaji inategemea mwamba uko kwa urefu kiasi gani. Ukiangalia kwa Tanzania sisi tunachimba kwa juu, wanasema open cast. Lakini unakuta nchi nyingi kama South Africa. South Africa wenyewe wameshaanza kuchimba mpaka sasa hivi wanaenda kilomita 4 chini. Sisi hapa mtu unaweza anatoka mtu nyumbani, mchimbaji mdogo anachimba dhahabu zake, anaenda mita 20, mita ngapi anapata dhahabu. Lakini wenyewe inabidi sasa hivi wanaenda kilomita 4, 3, 4 kwenda chini. Kwa hiyo wenyewe kwao yani wameoza kuona kwamba kwanza wameona kwamba kama nchi tuna resource, jambo la kwanza, yani tuna dhahabu nyingi, lakini na vile vile teknolojia ambazo tunazitumia sisi ni kwamba zile okay, ni sio gharama sana, ingawa vile vile zinatupa sio matokeo makubwa sana kwa, yani nikimaanisha kwamba hatupati madini yao kwa wingi, hasa kama kwenye upande wa dhahabu kwa kutumia teknolojia ya ambayo ni ya sio ya hali ya chini, yani ni hali ambayo kwa sababu ndo tunaanza kuibuka katika sekta ya madini katika ile hali ambayo tulionayo. Kwa hiyo utofauti ni teknolojia, na teknolojia hii inakuwa tofauti kwa sababu ya miamba tulionayo. Wenyewe miamba yao imeshaenda chini kwa sababu wanaweza kuchimba siku nyingi, wenyewe wanaenda chini sana. Sisi huku tunachimba kwa juu. Ni mgodi tu mmoja kwa hapa Tanzania ndio unachimba kwa kwenda chini, ambao nao hawajafika mbali sana, sidhani kama wanazidi kilomita 2 kwenda chini. Kwa hiyo sisi wengi hapa Tanzania hata wachimbaji wakubwa wanakuwa wanachimba kwa juu juu, ambao tunaita open cast, yani wanachimba kwa juu, hawaingii deep, wanaanzia tu kuchimba kwa juu.